Leo nilikuwa nafanya baadhi ya tafiti kwenye hospitali ambazo moja iko, zote ziko wilaya ya Dar es Salaam, moja ya upande wa sukari, nyingine na mambo mengine. Moja hasa ni mtu wangu wa karibu ambaye yeye kwa mtazamo wake aliona bora zaidi kutumia dawa za kimagharibi na mfumo mwingine ambao umetugharimu gharama kubwa sana, pesa nyingi sana. Kwa nini nataka kuzungumzia hilo? Ni kujaribu kuonesha watu sehemu tulipofikia na njia bora zaidi ni kutafuta ni namna gani tunaweza kuepuka vyanzo vinaopelekea mtu kupata maradhi au kuepuka maradhi ili kukimbia gharama za matibabu. Bwana mkubwa yule ambaye tulikuwa tunafuatilia taratibu zake alilazimika kusafishwa mara mbili figo zake, Ijumaa mosi, no, Ijumaa tatu na Alhamisi kwa wiki moja. Nafikiri hakuna raia wa Tanzania ambaye hajui gharama za kusafisha kiwango cha kusafisha figo zake. Sidhani kama, naamini walio wengi wanajua. Lakini ule mpira ambao unafanyiwa kazi ile gharama yake ni 700,000. Na hakuna tupunguzie, hakuna utapona au uponi. Unachotakiwa wewe ni kulipa, wao wafanye kazi zao. Umepona sawa, hukupona sawa. Umekufa, lazima ulipe chaji zote ili watu wachukue mwili wao waende wakazike. Na ndio kilichotokea leo. Ni lazima tukamilishe yote yanayotakiwa ili tupate mwili tuende tukauzike kama tulivyofanya leo. Ukitizama gharama ya wiki, ukatizama gharama ya ule mpira kwa kipindi kadhaa, 700,000 mara tatu, gharama ya wiki kusafisha ni kiwango kikubwa sana. Lakini nukta ninayotaka kuizungumzia leo ni watu kujiona wao ni bora zaidi, wao wameelimika zaidi, namna gani watu wanaangamia kwa sababu ya vitu viwili tu. Ameelimika zaidi, anajua zaidi, ana kauli ya mwisho zaidi ya mtu mwingine kutokana na nafasi iliyokuwepo. Namna ya kuzitambua dawa za asili au zinotokana na taaluma yenu ya asili yenu au zinotokana ambao haziendani na utaratibu wa kimagharibi, kwa maana hazina chemical, hazipiti kwenye utaratibu wa mfumo wa dawa za kimagharibi. Kama tunajaribu kuona ni namna gani tunatumia njia hiyo ili kuleta mafanikio kwa kiasi kikubwa kwa baadhi ya watu, tunaweza kuokoa walio wengi zaidi kama tutaweza kutoa wigo mpana wa ushauri au kushauriana baina ya mtu A na mtu B kwenye kutafuta namna gani tunanusuru maisha ya mtu. Kwa mfano, mgonjwa alitakiwa asafishwe, lakini damu ikawa chini na damu hakuna. Alitakiwa apate chupa tatu, lakini ule muda ambao unatakiwa damu ipatikane, damu hakuna. Imetafutwa damu, imepatikana, kipindi cha kusafisha hakipo. Tumempoteza mtu kwa sababu ya umimi, kwa sababu ya kujua sana, kwa sababu ya kuona mimi ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Nukta yangu ya kwanza, kama tutaondoa umimi, tunaweza kunusuru maisha ya wengi zaidi kwa sababu tumeondoa umimi. Make umimi una falsafa pana zaidi au una tafsiri pana zaidi. Mtu anaweza kaona yeye ndio kasoma kuliko mtu mwingine, huo ni umimi. Yeye ndio anayejua kuliko mtu mwingine, huo ni umimi. Yeye ndio ana kauli Kubwa au ana kauli ya mwisho kuliko mtu mwingine. Huo ni umimi, na ukiendelea kutafsiri umimi unaathiri sana bara la Afrika. Ndiyo maana mambo mengi yanaonekana hayaendi vizuri, hutakiwi kuyasema kwa sababu mtu akishakuwa na umimi hataki kushauriwa, hataki kuambiwa, kwa sababu ana nafasi ambayo anaweza akaitumia nafasi ile kufanya kile anachotaka kwa sababu ya umimi. Kwa hiyo tunapoteza watu wengi kwa sababu ya umimi. Kama tutaamua kuondokana na umimi, tunaweza tukasaidia watu wengi zaidi ambao wanakutana na changamoto zaidi kwenye safari ya maisha yao kwa sababu ya umimi tu. Hii ni nukta yangu ya kwanza kwenye mazungumzo yangu ya leo. Ni vizuri sana tukajiepusha na umimi. Na ukisoma historia ya watu wengi duniani waliopita, wenye maguvu, wenye kila aina ya kiburi na umimi na kadhalika, lakini inafikia sehemu tu anaondoka ule umimi, ule kile kitu chochote alichokuwa nacho kinabaki na kinatumiwa kwa fujo zaidi, na huenda kinatumiwa na mtu ambaye alikuwa hawezi hata kugonga mlango kwa bwana mkubwa yule ambaye hayupo sasa, ameondoka. Kwa hiyo ni vyema sana tukajitambua na tukatambua namna gani ya kuepuka umimi ili tuweze kufikia katika malengo tunayokusudia. Na kazi yoyote ile lazima iwe na vitu vitatu muhimu. Kitu cha kwanza, mtu aipende kazi ile anayoifanya, lakini awe na juhudi na maarifa. Tatu, aweze kuona ndoto yake au dhamira yake ya kuhakikisha lile jambo linakwenda. Kila kukicha anatafuta ni namna gani anaweza kuleta mapinduzi ya changamoto ya kile alichokuwa nacho kwenye safari yake ya maisha. Mitazamo, nukta yangu ya pili, mitazamo. Kila mtu ana mtazamo wake, na ndiyo sifa kubwa kwa mtazamo wangu mimi, ndiyo sifa kubwa ya Mungu, kila mtu kumpa upeo wake, akili yake. Ninavyofikiri mimi, mtu mwingine hawezi kufikiri hivyo, anafikiri vingine zaidi. Kila mtu Mungu kampa uelewa wake, mtazamo wake. Kuna kisa kimoja ambacho nimependa kukizungumza katika siku ya leo. Nilizungumza kipindi kilichopita, vipimo vya HIV ni takriban 11 ninavyovifahamu mimi, aina 11. Aina 11. Na kuna rafiki yangu mmoja Dodoma aliniambia, Msigwa, hata jana mama mmoja ameniambia, Msigwa, tunakuombea Mungu uweze kupata ufumbuzi wa vipimo vyote. Yaani mtu akipima kwenye vipimo vyote hivi aonekane yuko sawa sawa. Yaani hana tatizo la mistari miwili, ana mstari mmoja. Kwa sababu changamoto nyingi zinawakabili mtu anayetaka kuolewa au anayetaka kuoa na makazi na kadhalika. Ikitokea mistari miwili kunakuwa na alama nyingi ya kujiuliza, na anaweza akaambiwa ni mgonjwa na akaanza matibabu yakamnyima fursa na uhuru wa kuyafanya yale alitakiwa kuyafanya kabla hajawa na mistari miwili. Wasomi wenu au wasomi wa mataifa haya ya Afrika, katika kipindi, kwa mfano Tanzania, katika kipindi cha miaka 40 hatujawa na suluhisho. Kwa mujibu wenye mamlaka, ndo yale tunayosema umimi kwenye mamlaka, hawajawa na suluhisho. Na sidhani kama raia wanajua, sidhani kama raia wanajua watafiti wao au wanasayansi wao wamefikia hatua gani kuhakikisha janga linaloendelea kuwatafuna ndugu zao au raia wenzao kwenye taifa lao wamepambana nalo kiasi gani na wamefikia wapi, na ni changamoto gani wamekutana nazo na wamezitatua kwa kiasi gani na kwa kiasi gani hawakufanikiwa kutatua changamoto hizo. Sidhani kama raia wa taifa husika wanalijua hilo. Sidhani. Nini nataka kuzungumza katika nukta yangu ya pili? Ni lazima mtu uwe huru kiakili. Lazima uwe mtu huru kuchagua. Lazima mtu huru uwe unaona nini unatakiwa kufanya, kwa lugha nyingine. Nukta ya pili katika mazungumzo yangu ya leo ni kuonesha ni namna gani baadhi ya watu uwezo wao wa kutafakari hauna tofauti kabisa na kuku. Hauna tofauti. Lakini lazima umshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huyu kampa kiwango fulani cha kutafakari, huyu kampa kiwango fulani cha kutafakari, huyu hakumpa kabisa. Unaweza ukajiuliza kuna mtu hana kabisa uwezo wa kutafakari? Ni yule, ile nukta niliyozungumza kipindi kilichopita, mtu ni jinsia. Mtu ni jinsia. Kwa mfano, hii nukta yangu ya pili, kwa mfano, ukitizama gharama za vipimo ambavyo walioenda shule kwa mujibu wa kauli zao au wanaojitambua kuwa wao ni wasomi kwa mujibu wa wanavyojitambua, atataka kuangalia kiwango cha virusi baada ya kupata taarifa kuwa mtu huyu ni positive, kwa maana ameathirika kwa kipimo cha HIV. Atataka kuangalia kinga zilizokuwa ndani ya mwili wake ziko kiasi gani, virusi waliokuwa ndani ya mwili wake wako kiasi gani, na kutizama na mambo mengine muhimu ili aweze kujua ninamwanzishia dawa mgonjwa huyu akiwa kwenye hatua fulani, ndani ya miezi 6 au ndani ya miezi 3 tutakagua afya yake tuweze kuona amepata mafanikio kiasi gani, hakupata mafanikio kiasi gani, ili aweze kuona kuna umuhimu wa kuendelea na dawa ile au hakuna umuhimu wa kuendelea na dawa ile, ili aweze kujua namna ya kumshauri na kumuongoza na kumsaidia mgonjwa husika. Itapotokea sasa unatafuta njia tofauti na njia hiyo, anaweza akajitokea mtu ambaye uwezo wake wa kutafakari ni mdogo. Kuna maswali anaweza akauliza au anaweza akaweka alama ya kuuliza pasipo kufanya tafiti ya kutosha. Kwa mfano, mtu anaweza akwambia bwana, mtu fulani ni tapeli. Ukimwambia thibitisha utapeli wake, hawezi. Mtu fulani anatumia njia fulani, ukiambiwa thibitisha kile unachosema, hawezi. Maana yake nini? Uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, kwa sababu unaongea vitu ambavyo huna uhakika navyo na huna tafiti navyo. Unapokosa tafiti ya kile unachokiongea, huwezi kuthibitisha kwa vielelezo ile kauli unayoiongea. Tafsiri yake ni mtu ambaye unaweza ukawa unaropoka. Kuropoka ni kuzungumza kitu ambacho huna uhakika nacho na hujui madhara yake, na hatimaye inaweza ikakuletea shida katika maisha, kwa sababu unaweza ukasema jambo fulani alafu inatokea sasa umepata changamoto na mwenye ufumbuzi ni yule ambaye wewe umeshampa lugha fulani, inakuwa ni ngumu zaidi kumwendea au uchune uso ili uweze kumwendea ili uweze kupata kile ambacho yeye anakihitaji. Madhumuni ya nukta yangu ya pili ni nini? Ni lazima tuwe na research ya kutosha kwenye kila tunachotaka kuongea au tunachotaka kufanya ili kuondoa kuonekana uwezo wako wa kutafakari ni hafifu kama mithili ya kuku, kama mfano wa kuku. Unapofanya research ya kitu, utaposimama kukiongea, utakuwa unaonesha namna ulivyoanza wazo uliolipata na hatua uliochukua na pale ulipofikia. Kwa hiyo utamweleza mtu atakuelewa. Atakuelewa. Akikuelewa hana tabu yoyote, kwa sababu ameona wapi ulianzia, nini umefanya, wapi ulipo, wapi unaelekea. Kwa ni vizuri zaidi tukawa tunafanya research ya kutosha kutokana na kile unachokisikia.
Au kile unachotaka kukifanyia utafiti au kukichunguza. Unapozungumza unaonesha namna ya research ya ile ulioifanya. Watu wenye ufahamu mzuri au wenye matumizi mazuri watakuelewa nini unazungumza, nini unakusudia. Lakini kama ukufanya hivyo, tafsiri yake utakuwa unasukumwa na mihemko, unasukumwa na chuki, unasukumwa na mambo ambayo yanadhihirisha uwezo wako wa kufahamu ni hafifu zaidi kuliko kuku au kama kuku. Ni vizuri sana tukajua tunachosema, tukasema tunachojua, itatusaidia zaidi kuonesha umadhubuti tuliokuwa nao, umakini kwa lugha nyingine tuliokuwa nao, kutokana na kile unachotaka kufanya au unachofanya. Ni vizuri zaidi tukajua tunachofanya na tukafanya tunachojua. Hii ni nukta yangu ya pili. Nukta yangu ya tatu ni muda wa kupona. Mgonjwa atapona kwa muda gani? Je, ule mstari utarudi kwa muda gani? Je, hautorudi kabisa? Ni lazima hilo tulijue, na ndio nukta yangu ya mwisho kwenye mazungumzo yangu ya leo. Nikifafanua sana muda utakuwa mpana zaidi. Tunachotaka kusema kwa ufupi zaidi, inategemea na damu ya mtu, inategemea na ukubwa wa tatizo. Hivi vitu viwili ni muhimu sana kwenye kuchunguza afya ya mtu. Lakini tambua, hata mtu mwenye malaria anaweza akapona malaria, lakini baada ya muda fulani, miezi miwili mitatu au mwaka, akaumwa malaria. Lakini kuna mtu anaweza akakaa miaka miwili mitatu, kama mimi T.R.Msigwa, namshukuru Mungu sijawahi kukumbuka ni lini nilimeza dawa ya malaria takriban miaka 20 sasa. Kama nilimeza au niliugua ni kipindi hicho ambacho sikikumbuki vizuri zaidi. Lakini haimaanishi nikipata leo malaria na nikatibiwa sintopata tena, kwa sababu naamini raia wengi hawajapata chanjo ya malaria. Kwa maana akipata vinavyosababisha malaria hawezi kupata malaria kwa sababu mwili wake una chanjo ya malaria. Sidhani kama hili lipo. Kwa hiyo mwili wa mwanadamu hautabiriki, unakwenda kutokana na alivyo. Ndio maana tunasema mwanadamu ni jinsia. Alivyo leo sio alivyo kesho. Kila siku mwili wa mwanadamu unabadilika, na kuna mambo yanaweza yakajitokeza na kuna mambo hayawezi yakajitokeza kutokana na utaratibu wa maisha yake, namna anavyoishi. Kwa hiyo nukta muhimu, inawezekana ni hatua moja nzuri zaidi, kwanza kuupoteza ule mstari, kuleta furaha na matumaini kwa watu wengine. Lakini kuna mitazamo aina tatu. Kuna mtu anaamini hilo jambo haliwezekani kabisa kwa sababu wazungu ndio wana uwezo mzuri zaidi wa kufikiri, kwa mujibu wa akili yake hawajaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo Muafrika hawezi hilo kwa sababu mzungu hawajaweza. Kwa mujibu wa akili yake anaishi kwa kutarajia au kwa kutegemea kila kinachofanywa na mtoto wa wenzake. Ndiyo maana hata leo tunavyoona wakubwa wanapigana duniani, gharama za mafuta zimekwenda. Alikuwa hana taarifa kama iko siku itatokea hali ya namna hii, ni namna gani anajipanga ili inapotokea hali ya namna hii mambo yasiwe kama yalivyo sasa katika nchi za Afrika. Hiyo yote inakuja ni kwa sababu ya kuamini yeye ni msomi zaidi, ana maarifa zaidi kuliko mtu mwingine, anauelewa zaidi kuliko mtu mwingine. Kwa hiyo anaamini hili jambo kwa sababu limevumbuliwa na Mwafrika, Tena Mwafrika mwenyewe anakaa sehemu fulani, haliwezekani. Sio kama haliwezekani, kwa nini hakuwa yeye? Kwa sababu anapewa kila kinachostahiki, anatakiwa angefanya yeye, kwa sababu amewezeshwa na amefanyiwa kila kinachostahiki ili afanye kinachostahiki, lakini kwa sababu uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake sio rafiki, ameshindwa kufanya hivyo. Na baya zaidi, hataki kukiri kuwa hajui ili aweze kufundishwa, ili aweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anachofanya ni mambo mawili mabaya zaidi. Moja ni kutengeneza mifumo ya kuendelea kuwabana wenye vipaji zaidi yake, lakini mbili ni kusubiri watoto wa wenzake wavumbue ili atumie na kuwasifu wamepiga hatua kiteknoloji na wamevumbua, na yeye awe mtumiaji, anakuwa daraja la watoto wa wenzake kwenye safari ya maisha yake. Hili ndio tatizo kubwa lilokuwa katika bara la Afrika. Ni tatizo kubwa sana. Mtu anaweza akapinga kitu pasipo kufanya research. Mtu anaweza akakata tamaa kwa kutumia mwezi mmoja au miwili, hasikati tamaa kwa kutumia dawa miaka yake yote pasipo kujali madhara yanayotokea katika safari hiyo ambayo anakwenda kwa miaka yake yote. Ni kwa sababu ya uwezo mdogo wa kufahamu. Waulizeni wenye kujua ukiwa uwezo wenu sio rafiki. Waulizeni wenye kufahamu ukiwa ufahamu wenu sio rafiki. Ni namna gani unatengeneza cheni yako wewe na mtu mwingine ili muweze kushirikiana, muweze kufikia katika lengo unalokusudia, ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini kama hujiulizi kwa nini 90% ya wasomi wenu hawana wanachovumbua? Kwa nini hujiulizi 90% ya wataaluma wenu kazi yao ni kusifu na kufuata miongozo ya vitu vinavyotoka nje ya bara la Afrika? Kama hujiulizi hilo, ni tatizo kubwa sana katika safari yako ya maisha. Ni vyema ukachukua hatua, lakini vyema zaidi ukafanya unachojua na ukajua unachofanya bila tafiti ya kutosha. Usiweki alama ya kuuliza, kwa sababu utakuwa unafananishwa na kiumbe ambacho uwezo wake wa kufahamu mambo ni hafifu zaidi, wakati wewe ni mtu bora zaidi ambao ungeonesha umakini wako ili uweze kufikia katika lengo ambalo ni zuri zaidi. Ni muhimu tukajua tulipotoka, wapi tulipo, wapi tunapokwenda. Lakini haiwezekani hata kidogo kuwaziwia watu ambao mawazo yao, uwezo wao wa kufikiri umetawaliwa na chuki na husda na mambo mengi ambayo sio rafiki, kwa sababu hawataki kukubali nafasi waliokuwa nayo. Ni muhimu zaidi, namaliza mazungumzo yangu, ukipewa koti kama halikuenei, ukashukuru kwa yule aliyokupa koti lile, ukamwambia ninafurahi kwa wewe kunipa, lakini koti hili halinienei. Mpe anaostahiki kuvaa koti lile, linaweza likamfaa vizuri na likawa na maana vizuri, na akashukuru kwa sababu koti lile limemvaa, kwa maana limekuwa linastahiki kuwa yeye alivyo. Tatizo kubwa naliona kwa wasomi wengi, na ndio maana wasomi wengi wa Afrika wanasoma kwa kutafuta vyeti ili apate mshahara mkubwa zaidi, lakini ufanisi unakuwa sio. Ndio maana nchi nyingi za Afrika ukitizama maendeleo ni ya mdomo zaidi kuliko ya vitendo. Na mbaya zaidi, na ndio namaliza mazungumzo yangu, unapomwambia ukweli anatafuta ni namna gani ya kukwamishe, kwa sababu unajifanya unajua wakati hujui. Lengo ni kufanya uwe na domo kiasi, kama alivyosema mwanasiasa fulani, watu wawe na domo kiasi. Maana yake wasiwe na uhuru wa kusema kile wanachojua kwenye taifa lao, ni kwa sababu Ya umimi na ujinga uliokithiri katika maisha ya watu wengi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kumaliza mazungumzo yangu haya. Dhamira ni hizo ninazozungumza katika mazungumzo yangu ya leo, lakini kubwa zaidi, gharama za matibabu ni kubwa zaidi, na unaweza ukaenda sukari tu, kuna mtu anatumia dawa zaidi ya miaka 3 lakini kidonda hakijapona, na kumwona daktari ni zaidi ya 25,000, gharama za dawa. Hii yote ni kuonesha namna gani kila kukicha gharama zinaongezeka. Kwa ni vizuri tukachukua hatua ili tukaepuka hayo yote na maisha yetu yakawa mazuri zaidi. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.